Basi nichukue nafasi hii awali ya yote kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki. Kwa kifupi ni kwamba ziko sekta kama 18 hivi ambazo zinaongoza na zinafanya vizuri sana kwenye uchumi na zitaendelea kufanya vizuri zaidi. Sasa hizo sekta tumezigawa katika au zimegawanywa katika makundi makubwa matatu. Kuna zile sekta ambazo zinazalisha kazi na ajira nyingi. Kuna sekta ambazo tunaziita job sector, zinatengeneza ajira nyingi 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 kupita kawaida. Utaziona hapo. Mfano kilimo, watu wengi wamejiajiri kwenye kilimo na vitu vinavyoendana kama na kilimo na mnyororo wote wa kusimamisha sekta ya kilimo, mbegu, mbolea, vifaa vya kilimo, sijui nini nini, processing kwa maana ya kuzalisha na kupaki vyakula, kuuza, kuimpoti, kufanya nini, chochote kile kinachoendana na kilimo. Hiyo sekta itaendelea kuwa na hela na itaendelea kutengeneza kazi nyingi zaidi. Kwa hivyo kama unatafuta kazi ya ajira, ukiwa na kauelewa fulani kuhusu hiyo sekta, utaweza kupata kazi zaidi na zaidi. Saa nyingine tunaposoma na kutafuta namna ya kufanya kazi, huwa tunakosea. Unajibana kwenye kona ambayo baadaye inakuia ni ngumu sana kupata kazi sehemu nyingine. Lakini ukienda kwenye sekta ambayo iko pana na ukasoma zile skills, vitu vinavyohitajika kwenye sekta, kubadilisha kazi kwako kutakuwa sio shida. Utaweza kufanya kazi mahali na wakati unaopenda kwa siku unazopenda. Hapa Dar es Salaam kuna watu wanalipwa shilingi 50,000 kwa mwezi. Kweli kweli. Tunawafahamu eh? Wadada wa kazi, wa saluni, shilingi ngapi? 50,000 hivi kwa mwezi. Kuna wengine wanalipwa milioni 50 kwa mwezi. Kweli kweli. Si wapo eh? Wengi tu wako, hata humu ndani inawezekana wapo na sehemu zingine. Kwa hivyo ni uamuzi, unataka ulipwe namna gani? Ukienda kucheza mpira, usipofuata sheria za mpira, hata kama ukifunga goli wanalikataa. Sawa eh? Lakini ukifuata kanuni na sheria, maisha yanakuwa rahisi sana. Sasa huko tutaenda siku nyingine tukiwa tunaongea mambo ya kazi. Kwa hivyo kuna kategori ya hizo sekta ambazo zinazalisha kazi kwa wingi sana. Kuna sekta zingine ambazo tunaziita jobs, hiyo ni job sector. Sekta tunaziita sekta unganishi, linkages sector. Zina uwezo wa kuunganisha na sekta zingine. Kwa Dar es Salaam hapa mfano tuna bandari. Jana nilisema kuhusu bandari na nikasema jinsi ambavyo uchumi wa Tanzania sehemu kubwa sana unategemeana na bandari ya Dar es Salaam, Tanga na wapi na Mtwara. Na hizo kazi ambazo zinahusiana na bandari moja kwa moja zimeajiri watu wengi sana, na wenye biashara katika maeneo hayo yanalipa sana sana. Ndio maana wengi wenye malori, matransporter, unakuta alianza na mawili, leo ana malori 100, 200, 300. Tuna mteja wetu ameanza mwaka wa 3 sasa hivi, alianzia sebuleni kwake hapo Bunju hapo, yeye na mke wake. Sasa hivi ana magari 6. Ninavyoongea leo hivi amesafiri ameenda Tunduma. Biashara inapanuka kupita kawaida. Kuna demand, uhitaji mkubwa kweli kwenye mambo ya usafirishaji na hizo sekta ambazo zinafanya nini? Zinaunganisha. Kuna aina ya tatu ya sekta ambayo na yenyewe ni muhimu sana, na kwa jinsi uchumi wetu ulivyokaa zinahitajika pia na zinaleta kazi. Hizo sekta tunaziita motor sector au export. Rudi kwenye nyekundu huku. Asante sana. Hiyo motor sector au export sector imejificha kidogo, lakini inazalisha sana madini, mambo ya nishati, energy, gesi, na kadhalika. Kuna mtu anauza gesi hapa? Mwenye biashara ya mitungi ya gesi, naomba nione. Hamna anayeuza gesi hapa kanisa zima? He? Mwenye petrol station? Hamna. Hapo mchungaji mna kazi hapo. Hapo kazi ipo hapo. Inabidi muende kwenye hela. Sawa eh? Kuuza mitungi ya gesi sio kazi kubwa, uhitaji mtaji mkubwa. Ukiwa na milioni zako 2-3 unaweza kabisa ukauza, si ndio? Ni kutafuta tu taarifa na vibali na nini zinazohitajika. Hiyo sekta hiyo tunayoita mota hiyo inazalisha sana, kwa sababu madini na gesi pamoja na mambo ya energy yanaongoza kwa kufanya uchumi ukue. Na huko mbele tunakoenda yatazidi kukua kwa haraka sana. Kwa hivyo ukiweza kujikita kwenye eneo hilo, kuna watu nakuta anafanya biashara, ana supply. Tulikuwa na mpangaji wetu mmoja alikaa kwenye nyumba miaka 3, chumba na sebule. Kimsingi kile ni chumba kimoja tu, kwa sababu ni chumba, sebule ni ndogo hivi, ni hizi self contained, hizi tunaita studio. Alikuwa anakaa kwenye nyumba yetu pale. Yule bwana amekaa miaka 3, akanunua apartment 2 hapo Bandari Beach. Kila moja dola laki ngapi? 300,000? Yeah, 300,000 nadhani. Yeah, kama sio 300,000 kila moja. Sasa akaona mimi nikashangaa na nikawa nasema huyu bwana asije akawa anafanya mambo ya madawa ya kulevya au mambo nisiyoyaelewa. Siku hiyo akaniita kwenye chumba chake kile kimoja. Akaniambia, mzee njoo, karibu, karibu nitembelee hapa chumbani kwangu. Mimi nakaa nyumba kubwa, yeye amekaa pembeni hivi kwenye nyumba ambayo amepanga pale kwetu. Kwa hivyo nikaingia mle ndani. Akaniambia, unajua hujajua biashara ninayofanya mimi. Nikamwambia kweli sijajua. Akaniambia, mimi bwana nina import baadhi ya material kwa ajili ya madini, kwa ajili ya migodi. Na nimeshakuwa mimi ndio sole distributor, mimi peke yangu ndo nayaleta. Nikishaleta watu wananunua kutoka kwangu. Akafungua kwenye uvungu wake, kulikuwa na magunia kama mangapi hivi yako pale. Akafungua namna, akaniambia unaona? Akavuta, akaniambia unafahamu hiki? Nikaangalia, nikamwambia kama nafahamu lakini sina hakika. Akaniambia hii inaitwa, sikumbuki jina tena, lakini ni yale mawe ya kunolea visu. Mnayafahamu eh? Tupa. Ndio zinaitwa tupa hivyo. Yeye ndio sole distributor. Yale mamashine yote, sijui maloloda, sijui manini manini, likiharibika tu, likiisha makali, yeye ndio supplier mkubwa hapa Dar es Salaam na hapo Kariakoo na kwenda Tanzania nzima. Ndani ya miaka 3 biashara yake ile nampa dola 600,000, nanunua nyumba hapo hizo za wapi hapo White Sands hapo, hizo apartment mbili zile. Hajaibia mtu, clean business. Na yeye kodi yake alikuwa analipa kwa dola, si ndio? Yes, alikuwa na shida ya kulipa. Ukifika wakati tu analipa au analipa hata kabla akirudi analipa, hana shida. Yuko kwenye hiyo sekta tunaita motor sector. Kwa hivyo kama unamwomba Mungu, funga siku 3, mwambie Mungu umetupa gesi Tanzania. Hii gesi ya Tanzania Bwana, na mimi nimo. Jamani, tunaelewana? Hakuna aliyekulazimisha kufanya biashara ulioko. Inawezekana uko kwenye wrong business. Unatumia energy nyingi na unatumia nguvu nyingi, lakini faida ni kidogo, kwa sababu uko kwenye njia ambayo sio yenyewe. You are not in the highway. Kwa hivyo rudini mkaangalia ule mpango wa miaka 50, muone zile sekta zipi ambazo serikali imeshabainisha kwamba zina uwezo mkubwa sana wa kukuza uchumi. Tutaziangalia zote hapo kwa undani kwa sababu sina muda wa kupitia moja baada ya nyingine. Tumeelewana hapo eh? Jamani, tumeelewana eh? Amina. Kwamba inawezekana biashara ulioko sio sekta sahihi, sio sahihi. Tafuta biashara au sekta ambayo inalipa, ujiungamanishe nayo. Kama jana tulivyosema kwamba ukiwa unaenda Mwanza, kaa kwenye highway ya kwenda Mwanza. Ukikaa kwenye barabara ya lami ya kwenda Mwanza, utapata lift itakusogeza mbele. Lakini hauko kwenye highway, ni kazi sana Mungu kukuinua. Kuna aina ya biashara ambazo tunazo Hata kama Bwana angefanya muujiza namna gani pale, tunavyoomba Bwana tenda muujiza, tenda muujiza, hata akitenda namna gani, haina multiplier effect. Ni dead end pale ilipyo. Kwa hivyo inabidi ibadilike kwanza, Mungu akuweke kwenye njia, kwa sababu Mungu anatenda miujiza, lakini miujiza ya Mungu ina kanuni. Hauwezi kuombea sungura awe tembo, kusema katika jina la Yesu kuwa tembo, natamka, I declare and decree now. Sungura hawezi kubadilika kuwa tembo, haiwezekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilidhani kwamba nilipe hilo deni la jana, alafu tuendelee sasa kwenye kipengele kinachofuata. Sasa sehemu yangu ya leo nataka niongelee kwa haraka haraka kuhusu namna ya kuidentify business opportunity. Sio kila kuuza na kununua ni biashara, na sio kila biashara inalipa. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe kama mfanyabiashara uweze kubainisha na kutambua kwamba hii biashara niliyoko au hii fursa nilionayo, je, ni fursa kweli? Kwa hivyo kunakuwa na kitu tunaita optimal business opportunity. Watu wengi wanafanya vitu ambavyo ukiangalia sana sio biashara, ni matamanio tu, ni hobi na kadhalika na kadhalika. Sasa ukiangalia kwenye hizo duara tatu, kuna duara ya kwanza ya juu hapo, kuna vitu tunavyofanya vinaweza vikakupa pesa, lakini ukiangalia kwa undani ni passion au calling. Yani unapenda tu kufanya na labda una neema ya Mungu, una karama ya kufanya kitu hicho, lakini sio biashara. Wako waimbaji wengi sana wanaoweza kuimba vizuri sana, lakini wimbo wake haumpi hela. Tunaelewana eh? Wako wamama wengi sana anapika vizuri, akipika wow, lakini chakula chake hakimpi hela. Anapenda kufanya na ana neema, tunasema amejaliwa kukifanya, but it is not a business. Haijaanza kufika sehemu ambayo inamlipa akasema hii kweli inalipa. Hiyo ndio unayoona hiyo hapo juu ambayo inakuwa tu ni passion na calling. Na wengi wako kwenye sehemu hiyo, wanafanya kazi nyingi maishani. Kufanya anafanya vizuri kweli, lakini hela haoni. Yaani ni nesi akimhudumia mgonjwa, yani mpaka mgonjwa anasema wow, anapona kabisa, anajisikia vizuri. Lakini akitoka pale anaenda kukopa kwa mangi, kwa sababu ana operate kwenye passion na calling, hajaitransform au kuilink kwenye business. Sasa kuna duara la pembeni, pembeni kushoto, ambalo tunaita competence na capacity, uwezo na umahiri. Kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya, tuna uwezo nayo na tuna umahiri nayo. Umesomea, umejifunza, umesota au umefanya kila kitu ukaweza kukimaster, unakielewa vizuri sana na umekuwa mahiri, umekuwa bingwa kwenye jambo lile, lakini sio biashara, haikulipi. Hamjawahi kuona daktari kabisa bingwa specialist anaomba rushwa ya shilingi 20,000? Eh? Hamjawahi kuona eh? Ni top class expert kwenye eneo lile, yani ni bingwa, ni mahiri, amesomea, ana vyeti, ana uwezo, ni competent authority. Kwa wanasheria, yani ni mwanasheria akisimama akianza kuargue hapa, kesi yote anashinda, lakini hana hela. Akitoka hapo na yeye anaenda kupanda kwenye bajaji tu kama yule mshtakiwa aliyekuwa yuko naye pale. Sawa eh? Haijawa business. Alafu tuna upande wa mwisho sasa huku ambapo sasa kuna mtu anafanya kitu ambacho kwanza kinazalisha, it is very profitable, na pia kinahitajika sana, kina demand, lakini naye pia hajaibadilisha kuwa biashara.
Akifanya mara moja anapata hela nyingi alafu anaacha. Mimi kule kwetu nakotoka kuna madini. Watu wa kwetu hawachimbi madini kwa sababu walivyokuwa wanakuwa waliambiwa kwamba kwenye madini kuna mashetani. Tunakumbuka jana ile financial blueprint, si ndio? Uliambiwaje kuhusu fedha, kuhusu nyumba ya ghorofa? Mimi niliwaambia blueprint yangu aliniambia Land Cruiser ni gari ya nini? Ya serikali. Kwa hivyo na yale madini watu wetu wote waliambiwa kwenye madini kuna mizimu na mashetani. Kwa hivyo hawaendi pale. Wanaenda mwaka ukiwa mbaya, kuna 100% crop failure. Kumekuwa na jua, hamna nini, ndio wanajitutumua, wanaenda wanachimba. Akipata jiwe tu pup, anaacha kila kitu hapo pap, anaenda mjini kuspendi ile hela. Hamjawahi kuona eh? Akishapata hela tu uchimbaji unaishia pale pale. Anaenda anatafuna, zikiisha anakuja anaanzia pale pale alipoishia tena. Hajaitani kuwa business. Kwa hivyo the fact kwamba unachofanya kiko profitable na kina demand haifanyi iwe biashara. Inakuwa biashara pale ambapo eneo la katikati hilo sasa, ambapo mambo matatu yamekutana. Kwanza, unapenda unachofanya, una passion nacho. Pili, Mungu amekupa neema, una grace, una neema ya kufanya kitu hicho. Alafu pia una uwezo. Mara nyingi utaanza kwanza kupenda, na mara nyingi Mungu ataanza kuweka ndani ya moyo wako kupenda hilo jambo. Kwa hivyo ni jukumu lako utafute competence na capacity, ujenge uwezo wako kulifanya. Unapenda kupika, unapenda kula kula, jenga basi huo uwezo. Jifunze namna ya kupika chipsi vizuri, jifunze namna ya kupika nini, jifunze kila aina ya mapishi na yenye bei kubwa zaidi, ili uweze kuiturn kuwa biashara. Badilisha passion yako ile kwa competency, yani kujenga uwezo na kwa kujifunza zaidi. Alafu hapo sasa ikija kukutana sasa na uhitaji na faida, hapo sasa unaanza kuona pesa na unaanza kufanya kitu ambacho kinakulipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zoezi ninalokupa hapa, ukirudi nyumbani, wale wenye biashara, chukua biashara yako uiweke kwenye moja kati ya maduara hayo. Iko sehemu gani? Iko sehemu A au B au C, au iko sehemu D, pale ambapo kuna passion na calling na kuna competence, lakini haiko pale katikati, au iko wapi? Alafu angalia ni jinsi gani ambavyo utaisogeza iende pale katikati, ili ufanye kitu unachokipenda, kitu ambacho unajua Mungu ananiitia nifanye kitu hiki, ni mapenzi ya Mungu nikifanya wakati huu. Ufanye kitu ambacho una utaalamu nacho, au ujenge utaalamu kuhusu kitu hicho, alafu kiwe ni kitu kinacholipa na ambacho kinahitajika. Ukifikisha hapo katikati, utaanza kuona neema ya Mungu. Sasa tunafanyaje ili tufike hapo? Naomba tusogee mbele sasa. Sasa kwa wazo la biashara, tunakumbuka jana tulikuwa na mawazo mengi sana ya biashara hapa. Mwalimu alitusaidia tukapata mawazo zaidi ya 70. Tukichukua na yale ambayo hatukusikiliza labda nafika 200, 300. Sasa kwenye mawazo yale ya biashara tunayokuwa nayo, tunakuwa na bidhaa au huduma, kile tunachouza. Sasa kile kinachouza inategemeana ni cha aina gani. Na mara nyingi bidhaa zimegawanyika katika makundi yafuatayo, hata huduma. Kwa hivyo ni jukumu lako kuchagua unataka ufanyeje. Na hapo ni muhimu kuanza kufikiria namna ya kuweka bei ya huduma yako au bidhaa yako. Kwa sababu kwenye biashara siri iko kwenye bei. Ukiwa na bei nzuri utapata faida na utapata wateja. Ukiwa na bei mbaya utakosa wateja na utakosa faida. Ukipata wateja lakini hauna faida, biashara itakufa. Hamjasikia Treni, kampuni ya treni inakufa, au mwendokasi, basi la mwendokasi, shirika linashindwa kununua mabasi, lakini abiria wamejaa kwenye mstari wanasubiri mahali pa kuingilia. Demand ipo, lakini biashara inafanya nini? Inashindwa kuoperate. Kwa sababu inawezekana pricing yao, jinsi wanavyochaji, hawapati faida kwenye ile biashara, wanapata hasara. Kwa hivyo wateja sio kigezo cha mafanikio ya biashara. Unaweza ukapata wateja, biashara bado ikafa kwa sababu bei yako si yenyewe. Baadaye atakuja mwalimu atatuambia vizuri namna ya kuset bei ya bidhaa yako. Inawezekana pale ulipo haupigi hatua kwa sababu bei unayofanya si yenyewe. Bei ikiwa juu sana kuliko soko ni shida, wanakukimbia. Bei ikiwa ndogo sana ni shida, unapata hasara. Kwa hivyo kuna sehemu pale ambapo lazima uweke bei yako, na lazima ujue hiki kifaa changu, hii bidhaa yangu au hii huduma yangu ninaiweka kwenye bei vipi, naipima vipi ili iweze kuuza na kununua. Sasa namna mojawapo ambayo utakuwa na biashara ni kwa kuangalia na kuhakikisha kwamba bidhaa yako hiyo na bei yake inakuwa na aina ambayo tunaita more for more. Nisikilize vizuri hapa, ni rahisi tu. Hii more for more maana yake kwamba wewe katika biashara yako, tuseme una saluni, unachofanya pale maana yake unatoa huduma nyingi zaidi kuliko wenzako walioko kwenye ile tasnia, alafu unachaji gharama kubwa zaidi. Tunaelewana eh? Kama una mgahawa, chakula unatoa kingi zaidi na bei yako ni juu zaidi. Kwa hivyo unapata wateja ambao wanataka aina hiyo ya bidhaa. Mara nyingi hii kanuni inafanya kazi sana kwa vitu ambavyo ni vya gharama kubwa, luxury goods. Hizi saa za mkononi hizi, kuna saa kilo moja shilingi ngapi pale Kariakoo? Kuna saa za 1000, 2000, 3000, 4000, unakuta wamezigawa chini. Bei ya jioni shilingi elfu elfu, elfu mbili mbili. Unaweza ukanunua kilo nzima ya saa kwa shilingi 50,000. Lakini kuna saa moja 700,000. Kuna saa 80,000. Lakini wateja nao wako vile vile. Kuna ambao wanataka za bei kubwa, kuna wanaotaka za bei ndogo. Kwa hivyo wewe katika bidhaa yako au huduma yako unakuwa na bei kubwa zaidi na unatoa huduma bora zaidi. Hiyo ndio tunaita more for more. Mfano wa gari, kama una gari labda tuseme kama aina ya gari tunaita labda Ferrari au tuseme kompyuta au simu. Kama ni simu ni Apple, iPhone. Vijana tunafahamu iPhone? Bwana asifiwe. Naomba wenye iPhone nione mikono juu. Amina. Si ndio eh? Si mnajua bei yake ya kulipia eh? Chaja yenyewe shilingi ngapi? Bei zaidi, lakini na huduma pia zaidi. Kwa hivyo unachagua wewe mwenyewe unataka ujikite wapi. Twende kipengele cha pili. Sasa pamoja na hiyo more for more, kuna aina ya biashara ambayo wewe unajikita katika kigezo ambacho sio more for more, sio zaidi kwa zaidi, lakini badala yake ni more for the same. Hii more for the same maana yake kwamba bei yako ni ile ile, ni sawa na bei ya wengine, lakini huduma unayotoa au kiwango unachotoa ni kingi zaidi. Jamani, tunaelewana hapo eh? Kama ni chakula, sahani ya shilingi 2000, wewe unapakua chakula kingi zaidi, lakini bei ni ile ile. Kwa hivyo unapata wateja ambao wanataka nini? Vingi zaidi.
Hao wateja si wapo eh? Hey. Na mara nyingi pale kuna vitu ambavyo wewe haujali sana, haujali sana quality. Unataka kila mtu anunue, aondoke ili wanunue zaidi na zaidi na zaidi. Unatengeneza mikate, lakini shida yako kwenye mkate wako bei iko ile ile, lakini umeweka vitu vingi zaidi mle ndani. Mfano mzuri hapa ni bidhaa kama mfano, kuna wateja ambao anataka aonekane na yeye yumo, lakini hayuko tayari kulipia. Mfano kwenye zile simu za iPhone, sio zote ni iPhone. Zingine cover tu ndio iPhone, kule ndani ni Samsung. Kweli kweli sizipo eh? Lakini ile cover ina bei kubwa zaidi. Yule mteja anataka aonekane ana iPhone, kwa hivyo yuko tayari kulipia zaidi ili aonekane yumo. Kwenye magari kuna aina ya magari, mfano yale magari aina ya Lexus. Lengo lao wanataka gari la thamani, lakini hayuko tayari kulipia. Kuna watu mfano wao wananunua bidhaa ambazo zimefanya nini? Zimeharibika. Ukienda kununua mpya kabisa bei yake ni kubwa sana, lakini kama ina shida ni iPhone sawa, lakini ka sehemu kamepasuka kidogo. Kwa hivyo badala ya kuuza milioni 3 wanauza 850,000. Kwa hivyo yuko tayari ainunue kwa sababu ya ile brand, anataka thamani ile kubwa, lakini hajali ile defect iliyopo. Kwa hivyo unakuta wewe kwenye biashara yako unalenga wateja wa aina hao. Tunaelewana eh? Ukiwa na wateja wazuri na bei zako ni nzuri, utafanya biashara. Tuendelee tena, tukizimaliza zitakuwa zinaleta maana zaidi. Kuna aina nyingine ya biashara ambayo tunaita same for less. Yaani unauza kitu hicho hicho lakini bei yako ni ndogo kuliko bei ya wengine. Maana yake unafanya nini? Unavunja bei. Vijana wanasema kitonga, si ndio eh? Kitu ni kile kile lakini bei yako kidogo ni ndogo kuliko watu wengine. Kwa hivyo unapata wateja wale ambao wanapenda bargain, wanapenda vitu vya bei rahisi. Mfano mzuri, mnaponunua kompyuta laptop, ukinunua Dell ambayo kila kitu ni Dell, kuanzia kwenye boksi na ndani na kila kitu, 3,800,000. Lakini unanunua Dell ambayo tunaita clone. Vingine ni kila aina ya kampuni vimeunganishwa, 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 lile likopo la nje tu ndio linaitwa Dell. Kwa hivyo bei yako inakuwa ni ndogo kuliko ile bei halisi. Unashusha bei kulingana na thamani ya kile kitu ambacho unafanya nini? Unauza. Inaleta maana? Jamani, inaleta maana eh? Ngoja twende mpaka mwisho, nitajaribu kufanya rahisi zaidi, na kija mwalimu wa cost pale na mifano atatusaidia vizuri zaidi. Sasa kuna aina nyingine tena ya bidhaa ambayo tunaita less for much less. Yaani maana yake kwamba unauza bei ndogo lakini na thamani yake na yenyewe ni ndogo sana. Mfano mzuri hapa ni TV ya China. Inaitwa Samsung, sio Samsung. Thamani yake na yenyewe ni ndogo na bei yake na yenyewe pia ni nini? Ni ndogo.
Au viatu vya wanaume vya China au vya kina mama vinauzwa shilingi ngapi? 5,000, 8,000. Unavaa siku mbili unakitupa, unaachana nacho. Au cha wanaume shilingi 30,000, 40,000, unavaa miezi miwili mitatu unaachana nacho. Quality ni ndogo na bei ni ndogo. Lakini kiatu original cha Clark 380,000 unavaa mpaka unamwachia mjukuu. Sawa eh? Kwa hivyo wewe unachagua unataka uuze nini na wateja wako wawe wa aina gani. Sasa mnakumbuka jana tuliongea kuhusu biashara na location, si ndio eh? Sasa wewe mwenyewe unajiongeza kulingana na wateja wako na location yako. Hiyo bei na hiyo Clark unaiweka wapi? Ukiweka Kawe Mzimuni unaweza usipate mteja. Kwa hiyo unaenda unaiweka Posta. Kule ambako jana tuliona wanaokaa pale wana pochi zao na perfume zao, lakini nao wakitoka pale wanaenda kwa baba mwenye nyumba Kimara, maana wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ndio jinsi ambavyo uchumi unafanya nini? Unaenda. Wewe unachagua kulingana na kile ambacho kitakupa faida na kitakuzalishia. Sasa kuna nyingine ya mwisho hapa yenyewe tunaita same for same. Unauza kitu hicho hicho na bei yake ni hiyo hiyo na thamani yake ni hiyo hiyo. Hii huwa inakuwa na shida kidogo. Kwa sababu gani? Inakuweka kwenye ushindani mkubwa na mkali. Competition. Jana tuliongea kuhusu ushindani. Yaani maana yake kile unachouza hamna kinachokutofautisha na watu wengine. Kinakuwa ni hicho hicho. Kama ni nguo ni sawa, ni kitenge sawa na vitenge vingine, na wewe unauza bei hiyo hiyo na kila kitu ni sawa na wale wanaonunua. Sasa hiyo inabidi ujipange vizuri, kwa sababu mara nyingi sana usipojihadhari utakuta kuna ushindani ambao utakuondoa kwenye biashara. Sasa baada ya kuwa umebainisha aina yako ya biashara au huduma, unaenda sasa kufungua. Tunapotaka kufungua, kwa wale ambao ndo wanataka wafungue sasa startup, au wale ambao wanataka biashara ya pili au ya tatu, au wanahamisha, kuna kanuni huwa tunaita 5S. Namba moja, unaanza small, anza kidogo, usianze kikubwa sana, kwa sababu unapoanza kuna vitu vingi sana haujavijua. Kwenye biashara kuna kitu tunaita falling fast, falling cheap. Yaani kama biashara lazima ife, ni bora ife mapema sana asubuhi, lakini ife ikiwa na gharama ndogo. Mnanielewa hapo eh? Tufanye hivi, unaenda posta kazini asubuhi, umevaa sketi yako nyeupe, umetoka ndani ya nyumba, tuseme unaishi Kimara, ukaenda mpaka ukafika CBE, ukateleza ukaanguka kwenye matope na sketi yako nyeupe. Unafanyeje? Inabidi urudi Kimara ukabadilishe nguo, alafu urudi tena wapi? Posta. Siku imeisha. Lakini ukitoka mlangoni ukateleza ukaanguka pup, ukachafua sketi yako, unaingia ndani, unabadilisha sketi, safari inaendelea. Hiyo ndio dhana ya kwenye biashara tunaita falling fast, falling cheap. Sawa eh? Unaombea biashara yako ife. Bwana, kama biashara hii lazima ife katika jina la Yesu, ife mapema, isije kaniingiza kwenye biashara huko mbele, kwenye hasara huko mbele. Kwa hivyo inakufa, unaanza ya pili inakufa, unaanza ya pili unakufa, unalipa tuition. Shida ya wafanyabiashara hawataki kulipa karo kama sisi wafanyakazi. Mfanyakazi Anasomea udaktari miaka 7, kila mwaka analipa milioni ngapi? 8. Mwaka wa kwanza analipa, wa pili analipa, wa tatu analipa, wa nne, mpaka miaka yote 7. Baadaye anaibuka amekuwa daktari. Mfanyabiashara hataki gharama, anataka vya bure. Anataka aanze hapo hapo, kesho yake amepata faida. Umelipa nini? Kwenye biashara kuna tuition fee. Inapoanguka unamshukuru Mungu, nimejifunza, unaanza tena. Jana mwalimu alituambia mwenye haki huanguka mara ngapi? Mara 7 akainuka tena. Sawa jamani? Wengine mna quit, mnaachia mapema sana. Unasomea udaktari wako wa biashara mwaka wa 3 wa 4 tu umechoka, unaachia katikati. Endelea. Lipa tu, hiyo ni gharama ya kujifunza. Uliweka mtaji ukafungua duka, umegundua umefungua mahali pabaya, achana nayo. Umeingia, hiyo ni gharama ya kujifunza. Umeshajifunza namna ya kufeli, kwamba eneo linaweza likafanya ufeli. Lesson number 1. Endelea sehemu nyingine, unakutana na lesson number 2, umekuwa na partner mbaya akakulalia. Endelea lesson number 2, partnership sio nzuri sana. Unaendelea kipengele cha 3, umefanya ukakutana na shida hii na hii ikafa. Unasema aha, nimejifunza. Nilinunua kitu kibovu used, kumbe sikuwa tajiri, nilikuwa napaswa ninunue kitu kipya brand new. Umejifunza, unaendelea. Jamani, sawa eh? Ndivyo biashara ilivyo. Jana tulisema kanuni ya tena na tena. Unafanya tena na tena na tena. Na unavyozidi kufanya hivyo, Mungu anakusaidia. Kwa hiyo kanuni ya kwanza tunasema unaanza small, alafu pili unaanza simple. Tuliongea hii kuhusu simple pia. Tukasema kama biashara yako ni ngumu, huielewi elewi, yani huelewi hela inatoka wapi, achana nayo. Wanakuambia halafu inaenda, halafu ikifika, halafu ikirudi. Ile waliofunga Morogoro si Mbeya inaitwaje ile nini ile? Walikuwa unaangalia movie, unaangalia movie, alafu unaangalia movie, alafu si mtu mwingine na yeye unamleta, alafu si na mwingine unafanyaje, alafu unapata hela kwenye account. Achana na mambo hayo. Biashara, mzee Mwinyi alisema ni kuuza na kununua. Na sehemu nzuri sana ya kwanza, King Business is buying and selling, ambayo ina straight logic. Unaanza, unajifunza, unajifunza, unajifunza. Jana niliwaambia jinsi ambavyo biashara sanifu za Tanzania, successful businesses za Tanzania zinapoanza nyingi sana, unakuta nakwambia nilikuwa na duka Tunduma, baadaye nikaenda Mwanjelwa, sasa hivi niko Kariakoo. Simple straight linear, njia iliyonyooka namna hii. Hiyo ndo tunasema anza simple, alafu anza slim. Usipoteze hela yako kwenye vitu ambavyo havina maana. Fremu yenyewe mali iliyoko ndani haifiki milioni 2. Kuna kiti, kuna meza, kuna TV, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ya kazi gani? Wakati tunaishi Uganda, wale Waganda walianza kufanya biashara mapema sana. Walianza kwenda China nadhani miaka karibu 20 kabla Watanzania hawajaanza kwenda. Sasa wao unakuta duka moja linakuta ngapi? 3. Na ukuta wa 4 huu ambao unakufesi. Huu ukuta kuna watu wawili wamepanga. Huu ukuta wa pembeni nao wako wawili, na huu ukuta wako wawili. Jumla pale kuna watu 6 wamepanga frame moja. Huyu anauza simu, huyu anauza vifaa vya simu, huyu anauza mikanda ya kiume, huyu anauza kitu fulani, huyu anauza cha kwake na huyu anauza cha kwake. Kodi wanachangia kidogo namna hii. Kwa hivyo unapoanza, jitahidi sana kuanza slim. Usiingie gharama zingine ambazo si lazima sana. Wafanyabiashara wengi sana wao wananyonga biashara na mahitaji makubwa. Haijakuwa ya maana ya kusema ameshanunua gari, ameshafanya nini, ameshaweka vibao, ashafanya nini. Start slim, kidogo kidogo ukue ili uendelee. Ndio hiyo S nyingine. Alafu S ya 4, start soon.
Kule Singida kulikuwa na baba moja anaitwa Mwaka Huu, mchungaji. Wanakijiji walimuita Mwaka Huu. Ukimuuliza tu, jamani, natafuta kwa mzee Ramadhani nani nani, mwaka huu we. Ukienda hivi unamkuta pale. Mwingine tena akija kuuliza, jamani, natafuta kwa mzee Ramadhani, mwaka huu, utamkuta pale. Watu walikuwa wanamuita Mwaka Huu. Mwaka ukianza anasema mwaka huu nitalima mtama, mwaka huu nitalima mtama, nitaweka paa kwenye nyumba yangu. Mwaka unapita. Mwaka kesho tena, mwaka huu nitapasua kuni, nitapeleka mjini, nitanunua bodaboda. Mwaka unapita. Mwaka unaofuata tena, mwaka huu. Watu wakaangalia wakasema huyu anaitwa Mwaka Huu. Kwa hivyo kwenye biashara pia kuna wale mwaka huu. They never start, an idea tu. Anazipanga, anazipangua, anazipanga, anazipangua. Usiku saa 9 ameshaamka. Anaanza kuwaza, anaanza kuwaza, anauza, anapanga mashelfu, anapanga maduka, aanze, hamna kitu. Start soon. Sawa eh? Chonga mstari, weka mstari, tarehe 1 mwezi wa 5 mimi naanza. Anza hivyo hivyo. Na unapoanza pia tumesema start safer. Yeah? Anza katika sehemu ambayo iko salama kwako na wewe mwenyewe uko salama, umeshafanya maelekezo ya msingi, umefanya basic understanding, umejua mwanzoni pale. Alafu anza na mauzo, sales. Anza kwa kuuza kitu upate income number 1. Jamani, income number 1 ni muhimu sana. Cheki ya kwanza, malipo ya kwanza, yale malimbuko. Kuna watu wameanza biashara wana struggle sana kupata malipo ya kwanza. Muamini Mungu kwa ajili ya income number 1, malipo ya kwanza ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sasa nimalizie kipengele kidogo hapa kabla mwalimu hajaja. Mtaji kwa biashara yako. Wangapi wana wazo la biashara lakini hawana mtaji? Naomba nione mkono. Nyosha kabisa kama hauna mtaji. Asante sana. Sasa moja kati ya kisingizio kikubwa sana kwenye biashara huwa ni mtaji. Excuse number 1 huwa ni mtaji. Sina mtaji. Mlishasikia wanasema hivyo eh? Jana mwalimu alituambia alivyofungua duka Kariakoo na nia bila mtaji. Ila hakutuambia alivyofungua duka lingine la hardware na nia bila mtaji. Na hizo kesi mimi nimekutana nazo nyingi. Kwa hivyo katika masomo ya biashara, mtaji sio kigezo cha kuanza biashara. Kwa hivyo kama mtaji ndio unakuzuia kuanza biashara, wewe hauna zuio, nenda tu uanze. Kwa sababu kila biashara huwa ni ndoto, na kila ndoto Mungu mwenyewe huwa anaifinance. Nenda uangalie kwenye Biblia mfano. Kila mtu aliyekuwa na ndoto yake, Mungu alimfanyia wepesi na namna. Utapata namna tu. Kwa hivyo usije ukaanza kufuatisha ndoto yako kwa sababu unasema hauna mtaji. Mtaji ni kisingizio tu. Ukiangalia watu wengi kwenye Biblia waliokuwa na ndoto, Ibrahimu alikuwa na ndoto ikafanikiwa. Yakobo alikuwa na ndoto ikafanikiwa. Yusufu alikuwa na ndoto ikafanikiwa. Nehemia alikuwa na ndoto ikafanikiwa. Siku zote wazo la biashara huvuta mtaji. Ukiwa na wazo, mtaji utakuja, kwa sababu kimsingi fedha ziko duniani nyingi kuliko mawazo ya biashara. Kama tungeendelea na lile zoezi ambalo tulikuwa tunafanya jana, ngoja niwaambie mwalimu alivyokuwa anaelekea. Tulikaa kwenye makundi tukafanya mawazo matano matano, si ndio eh? Kawaida huwa anasema 100 ideas. Kwa hivyo ukishaorodhesha mawazo 100 ya biashara, anayachukua zile karatasi zote. Jana alitutishia akasema nitameza funguo alafu mtashindwa pa kutokea. Alisema hivyo. Kwa hivyo anachukua zile karatasi zote anazimeza.
Anazificha kwenye drawer huku, anasema hayo mawazo 100 mlioandika yalikuwa ni ya kwangu mimi, ni mawazo ya rejareja. Unaweza kayapata tu randomly. Sasa ndio tunaanza kazi sasa. Anza sasa kuwaza vizuri, kwa sababu hayo 100 uliowaza kila mtu ameshayawaza hapa Dar es Salaam. Huko ndio alikuwa anaelekea jana. Sawa eh? Kwa sababu kwenye biashara kuna ushindani. Kama wazo lako halijachekechwa, halijanoga vizuri, it will not give you margin ya profit. Kwa hivyo lengo la mwalimu pale kwenye kuchekecha wazo la biashara ilikuwa kwamba yale mawazo ya kawaida yanayokuja haraka haraka, dakika 2 dakika 5 umeshaandika yote, unayatunza pale. Sasa ndo unakaa sasa unaanza kuwaza, Mungu ninatokaje hapa? Unatoka na wazo, idea, business idea ambayo ukiimplement kila mtu anasema yes. Au inakuwa ni same idea lakini unavyoifanya, business approach, business model unavyoifanya kila mtu anashangaa. Sisi tunaandika vitabu. Tulivyoanza, tulianzia pale Industrial Area, Pugu Road. Huku pembeni alikuwepo Jamana. Tulivyoanza tu mwezi wa kama wa 6 wa 8, akaja mpinzani wetu pale anaitwa IP, ni IP, iPrint. Big factory akaweka pale pembeni ya mlango wetu iPrint, na sisi tuko hapa. Sasa tutafanyeje tuweze kutoka? Tukagundua kwamba haiwezekani, hatuwezi kufanya same for same. Tukaanza kumwomba Mungu tupe wazo, tujikite wapi? Kwa hivyo tukatoka na product ambayo hakuna anayeweza kuiga. Mimi ukitaka vitabu vyangu, naandika vitabu vya aina tatu tu. Naandika biography za watumishi wa Mungu. Ukitaka story ya Elinaza Sendoro ndani ya kanisa by Charles Sokile utaikuta pale. Tukiprint copy 10,000 zote zinaisha. Ukitaka story ya Moses Kulola, yo utataka niseme by Dr. Charles Sokile unaikuta pale. Tukiprint vyote vinaisha. Ukikuta story ya Mabondo, Mzee Mweni Songole, all those big names. Mwingine tumemaliza kazi yake juzi, tumempa mteja. Kwa wao wanatutafuta na wanatulipa. Ni business model ambayo hakuna anayeweza kuiga. Na wale wenye vitabu vyao wakija, sisi tunafanya end to end, kuanzia wazo mpaka kwenye kitabu. Akienda Jamana, Jamana anamwambia leta flash uweke hapa. Hatuwezi kushindana naye, masoko yetu ni tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukianza tu, Mungu atakupa wazo mpaka utashangaa. Sisi tulikuja kupata wazo mfano kwamba hala, kumbe kila kwenye nyumba kuna Biblia. Nani ana Biblia hapa aliyekuja nayo? Asante sana mwanangu. Unaona hii Biblia eh? Hii ni ile Biblia ya zamani yenye rangi nyekundu kwenye kona, alafu ina reference. Hii Biblia ni shilingi ngapi? 68,000. Hii ni ile original SUV 54, 52 original. Sasa hivi kuna zingine ambazo hii ni 26,000, iko 28,000 ambayo hii imegawanywa katikati. Iko ile ambayo haijagawanywa katikati. Tunaifahamu, inaitwa Biblia ya askofu. Kila nyumba kuna Biblia. Kweli kweli. Alafu zile Biblia 90% zimechakaa. Kwa hivyo zinavishwa nguo kama hii ilivyovishwa. Lakini saa nyingine ile nguo au ile cover haivutii sana. Ukienda nayo posta, yani unaona kama uko out of place fulani hivi. Kwa hivyo kila aliyenayo anajitahidi aweke kwenye nini? Kwenye pochi, kwa sababu haijakaa kaa kama kiGen Z fulani hivi. Sasa sisi tukapata wazo, tukasema hizi Biblia tutakuwa tunaziuisha. Kwa hivyo wanakuja pale, wanampa Mei au wanampigia Mei. Mei ni marketer wetu, ana brand Biblia hii inatoka, ina jina lako, ina kila kitu nice. Shilingi ngapi? Sijui elfu ngapi ngapi, 15, sijui 10. Biblia mpya 60,000, 26,000.
Nani ataacha kutengeneza Biblia yenye jina la babu yake ikawa nzuri ya kuvutia kwenye shelf? Kila mtu anataka. Nani atashindwa kulipa 15,000? Kila mtu atataka. Kwa hiyo tukapata business idea inatuweka hapa mjini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, eh? Biblia inasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. When you pray for business idea, Mungu anakupa inspiration ya idea ambayo inaleta maana. Sasa mtaji wa biashara yako unatokana na mambo mengi. Kwanza, akiba yako wewe mwenyewe. Unaweza ukaplan, ukatunza hela ukapata. Pili, urithi. Unaweza ukapata biashara ambayo ilikuwa inaendelea au ukarithi kutoka kwa wazazi. Papa's business, mama's business. Tushasema hii kwamba kama baba au mama ana biashara, wewe ukienda kwenye ile biashara hautalipa gharama ya kuanza. Utakwepa ile startup cost, utaanzia sehemu nyingine. Tatu, msaada. Watu wengi wako tayari kuwapa watu msaada wa mtaji kuliko msaada wa kula. Unaweza ukawaomba watu au ukapata msaada wowote ukaufanya kuwa mtaji wa biashara yako. Mkopo, hasa mikopo rahisi. Ila kwa mkopo hatushauri uanze nayo biashara. Inakusaidia kukuza na kupanua. Lakini kuna mikopo rahisi kama mikopo ya ndugu, ndugu anakukopesha, baadaye unakuja unamrudishia ukishafanikiwa. Unaweza ukachangisha pia. Tunaita crowdfunding. Unaenda kwenye Facebook pale au kwenye Insta, unaweka mradi wako, unasema nahitaji milioni 2 ili nianzishe mradi wa nguruwe, anwani yangu ni, utashangaa na kuchangia unapata. Unaweza ukauza mali, hasa mali mfu. Watu wengi wana vitu vingi ambavyo ni mfu. Wamama wana viatu pea 5, 6, simu unazo 2, 3, uza moja upate mtaji. Angalia kile kitu ambacho hukitumii kila siku. Lakini pia unaweza ukauza nguvu zako, ukafanya kazi kama kazi ya kibarua au kujitolea au kazi yoyote ile, Mungu akakusaidia ukapata mtaji, ukauweka pamoja, baadaye ukaanza biashara. Usiache kuanza biashara kwa sababu huna mtaji. Anza kidogo, zile S5. Anza kwa pale unapoanzia, ruhusu biashara kukua. Ikianguka ujue unalipa gharama ya kuanguka, piga hatua, utaendelea mbele na itazalisha. Naomba sasa twende kwenye kipengele cha pili cha kufanya kwa mkono namna ya kubainisha gharama halisi ya biashara yako.
Sasa tayari umeshakuwa na wazo lako la biashara na tayari uko una bidhaa yako. Sasa ukishakuwa na bidhaa yako, unataka itoke ikatumiwe na watumiaji, na umeshapata taratibu nyingine zinazotakiwa. Hapa tumeenda kwa kuruka, angalau kwa kudokoa dokoa tu kwa sababu ya muda. Lakini kuna kitu cha muhimu kwenye biashara, labda tu nipitie kwa haraka haraka. Kuna kitu kinaitwa 5 P's. Kwenye hizo 5 P's kuna people. People ni yule mteja. Kwa hiyo unavyowaza biashara, unawaza mteja wangu mimi ni nani? Usipomtambua mteja wako kabla hujaanza biashara, unaweza ukapata shida na changamoto. Na huyo mteja wako unamwanalyze. Mteja wangu mimi ni nani? Yuko wapi? Elimu yake ni ipi? Tunaelewana jamani? Kipato chake ni kipi? Sasa ukishamchambua huyo mteja huyo, manake bidhaa yako wewe unavyoilenga iendane na yule mteja, au packaging yako utakayoifanya iendane na yule mteja wako unayefanya nini, unayemtaka. Hiyo ni P ya kwanza. Kwa sababu ukimisi hiyo hapo, utakuwa na biashara ambayo iko nyumbani, haifanyi kazi, naona mambo hayaendi na vitu kama hivyo. Kwa nadhani hivi vitu kidogo hatukuweza kuvizungumzia zungumzia. Sasa hiyo pricing ni moja kati ya hizo 5 P's.
Tunaelewana jamani? Kuna kwenye maduka tumezoea kuona Colgate au dawa ya mswaki inaiva inaiza tubu nzima, si ndio? Lakini kule Mwananyamala nilipata story, kuna bwana mmoja yeye anauza mminyo wa dawa. Si jamani, ile dawa watu tunaiminya hivi. Wewe ukienda dukani hapa kwenu Kawe au wapo mtu ni yani ukinunua si unanunua ile Colgate yote au White Dent yote, ba nipe White Dent ya 700, nipe 1000, nipe hivyo, si ndio? Lakini kuna bwana mmoja aliamua ku identify wateja wake kulingana na location aliyokuwa nayo, na akaona watu fulani nataka wawe wateja wangu. Yeye anaminya dawa mminyo mmoja shilingi 50. Alishafanya hesabu zake, anajua namna ya kuminya, kwa sababu kichwani mwake alijua kule Mwananyamala sehemu fulani kuna mateja, kuna wakina nani wengine wamelala barabarani hawana pa kukaa na nini. Kwa tu oya mwanangu niuzie, anaminya tu chop. Kwa akizikusanya zile 50 50 anapata faida kubwa sana kuliko aliyeuza tube yote. Kwa nini aliamua kuset hiyo pricing? Aina ya wateja wake anaowapata, kwamba yani wao kupiga mswaki sio priority kwa sababu ya nature ya mazingira yao na maisha. Lakini wakigundua kuna shilingi 50 aiachie, alipiga debe somewhere akakusanya hela zake, kuiachia ile 50 ni rahisi. Kwa hiyo sasa unapokuwa ukifanya zile biashara zako na ndoto yako, ikae kichwani mwako, mteja wangu mimi ni nani? Tunaelewana jamani eh? Kuna mama mmoja jana alinyosha mkono na hardware. Yupo leo hapa? Haya. Kingine, another P, place. Hii biashara yangu mimi ninayoitaka inatakiwa iwe sehemu ipi? Naenda kuifanyia wapi? Hiyo nayo ni ya muhimu, kwa sababu ukikosea tu kwenye place, kwenye location ya biashara yako, unaweza ukasema watu wamenifanya nini, wamenigongeshea nazi usiku. Japo sisi tuna ahadi zetu na Bwana kwamba hatulogeki, hatufanyiki nini, lakini tunakuta nyingine ni principle tu za kawaida. Kwa mfano kuna supermarket zingine zinafanya vizuri, zingine mpaka zinafungwa. Kwa mfano zile supermarket ambazo zimeteka katika mkono wa barabara ambao ndio saa watu wanaenda nyumbani, au yale maduka makubwa makubwa huwa yanafanya vizuri zaidi. Lakini zile ambazo hazina hazifanyi vizuri. Why? Aliconsider kitu cha place, kwamba hili duka langu mimi, supermarket langu au duka langu kubwa, ninalenga watu fulani wanaotoka makazini, wanaotumia labda magari kwenye eneo hili. Kwa akahakikisha biashara yake iko sehemu, ina sehemu yenye parking na iko mkono ambao watu wanarudi wapi? Nyumbani. Utagundua wewe, unaenda tuje ufanye ile utafiti tu uone. Hata wewe mwenyewe fikiria siku ambayo unataka bidhaa unarudi nyumbani. Duka unataka mkate wa kesho watu kula asubuhi, duka liko ng'ambo kule, afu parking hamna. Si unaona uvivu, nitasogea upande wa huku mkono wangu. Kwa hiyo blessing ya hiyo biashara yako. Ukijua mimi biashara yangu itakuwa ni sehemu fulani, basi utaifanya hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano biashara ya hardware, mtu ana biashara ya hardware anagundua yuko maeneo alipo wateja wengi wanaomzunguka ni wenye saluni, si ndio? Wana saluni, kuna nyumba za kupanga, yani vijana ndio wanaanza maisha kule. Kwa hiyo nyumba nyingi kichumba kimoja, chumba viwili hivyo. Sasa kwenye stock yake amejaza ndoo za lita 20, alafu rangi ya silki ya WeatherGuard ya Plascon, kampuni ya Plascon, hapo unakuta ndoo moja zingine zinakwenda mpaka 160,000, 80,000. Jamani, kweli wewe uko kwenye nyumba ya kupanga, eti vijana wenzangu, umepanga chumba chako kimoja, utakaa uiulize hiyo rangi? Hutokaa uiulize. Lakini yule anayejua kwamba mimi wanaonizunguka mimi wengi kwanza ni watu wanaanza maisha, vyumba vyao ni kimoja ni viwili, afu wako upangajini, anaweka zake ndoo ya rangi ya maji. Anaweka ndoo ya rangi ya maji, anagundua ndoo kubwa, mimi naenda kwa ndoo 10, ndoo ya lita 10 na ndoo ya lita 4, au basi kuna wengine wanajipenda sana, basi nitaweka silki ya lita 4 hivyo.
Na akipiga hesabu zake anagundua hii inafanya vizuri. Kwa vile vindoo vinaenda tu, vinaenda, vinaenda. Huyu aligundua eneo lake la biashara ni wakina nani, akamanalyze na mteja wake atakuwa ni nani, labda ni mtu anayepanga ambaye hataki kuinvest sana kwenye nyumba isiyo ya kwake. Sasa na kitu kingine tena, product. Si ndio? Another P, product. Nataka nifanye biashara ya juisi. Jamani, kuna biashara ililengeshwa jana. Ninatoa mifano mingine inaonekana labda midogo midogo, lakini tulisema tunaanzia popote. Kwa sababu kuna watu wengine ambao hawana nini? Bado hawajaanza. Sawa eh? Unataka kuanza biashara ya juisi, lazima ujue product yangu hii. Kwenye hiyo product yangu nayoitaka bado iko kichwani. Hii nataka nitengeneze juice, nani mteja wangu? Ukigundua mteja wangu mimi bwana ni wale wanaopiga debe. Sasa kama wanaopiga debe, basi itabidi nifanye juisi inayoendana na wao. Si ndio jamani? Ndio sihangaiki. Maji watu wamemaliza kunywa maji, ndio unaona watu wanasuza chupa chwa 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 chwa, anapaki ile juisi. Wale watu watakunywa, wana neema yao. Si ndio eh? Watakunywa na huyu mtu atatengeneza, atapata pesa. Vizuri tu, hana shida. Au mwingine anajua hawa watu, wao wateja wangu hao hawawezi kununua maji hayo, lakini kichukua maji nimeyatoa bombani masafi kwa standard zile za wengine. Tunajua tuna neema eh? Kuna mwingine akinywa maji yaliyochemshwa ataumwa tumbo, atakwambia mimi tumbo linaumwa, maji haya siyawezi, yaliyochemshwa. Lakini kuna mwingine maji ambayo hayajachemshwa akinywa anaenda hospitali. Kwa hiyo sasa huyu mtu akijua product yangu mimi namtaka nani? Bwana mimi nawataka wale ambao yani popote tu wanakunywa maji. Kwa hiyo anachokifanya anachukua maji, mradi ameyachukua bombani yalikuwa ni masafi. Anapaki kwenye chupa zake, kazisuuza, anajuaje mwenyewe, na anauza, na wale wanapata hela. Kuna mama mmoja namjua yeye, yuko sehemu, kwa siku anapata hata 50,000 kwa maji hayo, si 200 200 200, watu wananunua ya maji ya baridi lili lili. Kwa hiyo sasa ukijua product yangu mimi nakwenda kumuuzia nani, unajua juice ninawalenga watu walioko maofisini. So now the equation nzima yote inafanya nini? Ina change. Sawa eh? Kwamba juice yangu mimi lazima iwe standard, kwamba people they are keen kwa afya yao, sitaki kuweka masukari mengi, siwezi kuweka ile sukari sijui aina gani ile kijiko kimoja sijui ngapi ngapi. Na by the way, si unajua sisi ni Wakristo eh? Kwa hiyo hata biashara zetu tunazozifanya tusilenge tu pesa, si ndio? Sisi ni tu wajumbe wa Kristo. Kwa hiyo hata kwenye biashara bwana mimi alimradi napata pesa, jitahidi kwamba hata kama unapata pesa lakini usidhuru maisha ya yule mtu ili arudi anywe, si ndio eh? Sasa hii tu naiacha kama challenge kwetu. Kwa mfano, hujawahi kukutana na mtu anasema hivi, anamwambia mtoto wake fulani, chukua ukapike nyumbani, umesikia? Usitumie yale mafuta ya biashara, tumia yale mafuta ya nyumbani. Bwana, kwani mwenzangu mafuta ya nyumbani ni yapi? Nyumbani kwake anapikia alizeti, lakini mandazi anayowauzia watu wengine ni aina fulani ya mafuta. Anawa instruct watu wa nyumbani kwake, tumia mafuta ya nyumbani na sio ya biashara. Sasa sisi kama Wakristo na Mungu afanye nini? Atusaidie. Wakati ukiendelea kujua na kuona hiyo product yako kwamba mimi hii nakwenda kumuuzia mtu mteja, tulisema tulimchambua mteja pale kwamba ni msomi, anajielewa, yuko standard fulani, yani yuko aware na afya na kila kitu. Sasa equation nzima inabadilika. Juice itatengenezwa kwa maji yaliyochemshwa, si ndio? Na haitapakiwa kwenye machupa ambayo watu wameshakunywa. Chupa zitakwenda kununuliwa, ziko chupa very special, si ndio? Ambao ukiweka tu kile kifuniko chake kinaonekana ni sealed. Akitoa mwenyewe anajisikia raha, anakivunja mwenyewe kama tunavyovunja maji. Lakini pia kwa standard zake na yeye basi unajiwekea kanembo kako pale. Hii juice sijui so and so, na zile picha pale umeweka ka kitu kako, hata mtu akiona anafurahi kwamba hii juice shilingi 1000 na ina hiki na hiki na hiki, anafurahi. Si ndio eh? Product. Sasa ya mwisho nyingine ambayo ni ya muhimu, price, ambayo ni bei. Sasa hii bei nayo tunatakiwa tuwe makini. Bei unayoiweka basi iendane na aina ya wateja wako.
Tunaelewana eh? Kuna soko moja ilikuwa inaitwa soko la Kisutu miaka ile. Na pia sio tu la Kisutu, kuna maduka mengine ambayo wajanja ambao wanajua. Kwenye pricing yake akitaka mtu ampate mtu ambaye ana pesa zake. Anajua, si unajua saa ingine tunajua kama kitu chenye hela nyingi ndo kizuri. Sasa mtu anachukua gunia hili moja. Jamani, wala sio dhambi. Ni tekniki tu za biashara. Gunia la mchele ni hili moja. Kwenye ile gunia nalikata shwa kama mara tatu hivi. Hapa 3500, hapa 3000, hapa 2800, hapa 2500 na hapa 1800. Unanielewa? Lakini yeye alishajua hata nikiuza 1800 sina hasara. Lakini nikisema tu 1800, yule ambaye anadhani kwamba zikiwa hela nyingi nitamkosa yule mtu. Na mimi namtaka hela yake naitaka. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ukifika mchele shilingi ngapi? 3500, elfu ngapi ngapi? Haya, sasa mtu anajipanga mwenyewe kulingana na pesa yake na hadhi yake. Kwa hiyo watu wote unawapata. Ni pricing ile. Ukijiamua tu kuweka wa hela nyingi sana, wengine utawakosa. Na pia inaweza ikawa ni bidhaa ile ile ukaamua kuiprice kulingana na uwezo wa wateja wako. Unanielewa eh? Ukigundua na wateja ambao yani yeye akipata vitu vikubwa ndio anaona amepata kilicho bora. Mpe kikubwa chake anachokitaka. Mwingine mwekee kwenye package yake kubwa. Mwingine anakipenda kizuri lakini kuitoa ile hela mara moja inamuuma moyo. Mpimie ile hela yake inayomtosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sasa na mimi moja kati ya biashara zetu nyingine tulizonazo tunatengeneza mafuta ya shea butter. Mmewahi kuyasikia mafuta? Hii ni natural product. Sasa kwa sababu nataka niwapate wateja wote, jamani hili kopo si mnaliona? Nitaacha tu, nitapitisha yote, tapita mtanusa, mtaona. Hili kopo, hii ni shea butter. Sasa shea butter ni mmea wa asili. Jamani najaribu kusema pricing, msiseme nafanya sifanye expo kabla ya siku ya Jumapili. Tunawekana sawa, si ndio eh? Kwa hiyo sasa hili kopo lina mafuta ya shea butter. Haya ni mafuta natural. Ukipata nafasi tu utaenda utayagoogle utaona na nini. Sasa lakini haya mafuta yana harufu mbaya. Vitu vya natural tunajua vinakuwa kama inanuka poli ni nini. Kwa hiyo inabidi unayafanyia kazi. Ikiwa natural hivyo una add vitu perfume nini, no chemicals. Sawa? Sasa hili unaona hili zuri hili. Hili namlenga mtu anayefanya kazi Vodacom, yani wale ambao yani maisha sio shida, yani kuachilia hela sio shida. Sawa eh? Kwa hili najikuta nikilipeleka naliuza 20,000. Hili. Tena bei yangu ni sina bei. Sawa, lakini kilichomo humu yani ndo kile kile kilichomo humu. Sawa. Hili nalo wale kuna watu wanapenda dressing table zao, si itaonekanaje, si na nini. Kuna mwingine anasema bwana wewe, cha muhimu mimi matumizi nipate. Bado still kwa sababu mimi nataka soko biashara yangu ivute, lazima niipe package nzuri. Sawa. Uzito wa kopo hili na hili ni the same. Kilichomo humu na humu ndani ni the same. Tofauti ni cost ya package yangu. Tunaelewana eh? Lakini hili naliuza 15,000 pricing. Tunaelewana? Sasa nikasema kuna mwingine jamani hawezi, anataka naye kitu kizuri lakini hiyo hela kutoa 20,000 kama sisi wakina mama tunajua kuhesabu, hasa mama wafanya biashara hatari. Piga hesabu kweli kweli. Yani 20,000 yote niachie kwa mara moja. Mbona kilo 2 za nyama? Sasa ndivyo tulivyo. Sasa kwa sababu na hiyo hautaki kumwacha, unasema nitaenda pia pricing. Mnanielewa eh? The same product. Mkorogo ni ule ule mmoja. Ninamtaka na mwingine ambaye yeye atasema I'm willing kwa 10,000. Naye unampata. Unagundua kuna wengine ambao ni wanafunzi. Sasa naye anataka kuwa mrembo, lakini sasa mwanafunzi kweli hela yake imehesabiwa 10,000 kwa siku, afu yote amalizie kwenye mafuta, wakati wa kutoa moyo unamuuma kweli. Mnagundua the same haka 5,000. Umeona eh? Lakini zote ni bidhaa za aina Za aina moja. Ngoja nipite tu uangalie ili ujihakikishe. So hii hapa inaitwa ni pricing. Kwa hiyo unapofanya biashara yako, tembeza tembeza tu kufungua nusa, sijui fanya nini ili tu sorry, mkono wa kushoto. Ili ugundue uone kwamba kumbe naweza, si lazima ning'ang'ane na hiyo bei yangu kwani nimekamatwa shingoni. Ni waconsider watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia kwenye biashara inavyofanikiwa frequency nayo ni ya muhimu. Hicho kitu chako wewe unakiuza mara, sorry. Frequency yako wanao visit hicho kitu ni wangapi? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tunapofanya hizo biashara zetu au kabla hatujaanza, unasema nitaenda kuwaza, kuna hivyo vitu inatakiwa ufanye nini? Uvifuate na kuviangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwenye pricing hapo tumeelewana eh? Sasa nimewezaje kufikia kwenye pricing hiyo niliyoiamua? Kwa nini haya nauza shilingi 15,000, sijui haya shilingi 20,000, na haya mpaka shilingi 5,000? Inakuja element nzima ya costing, kwamba huwezi ukajua kama kitu changu nitakiprice shilingi hizi bila kujua kimenigharimu shilingi ngapi. Tunaelewana jamani? Sasa naomba tu nianze kwanza na mafuta tu hayo hayo, halafu tutapendekeza kwa mfano mwingine tutaufanya kwa pamoja. Sawa jamani? Ninakuja kwenye costing yangu kwamba why, kwa nini 15,000? Nimeshaeleza kwamba nauza 15,000 20 hivyo, kwamba nimefikiaje mpaka kufanya maamuzi ya hivyo. Sawa? Hayo mafuta tuliyoyachukua, kwanza hiyo product yake ambayo ni main, ambayo ni shea, nimeinunua shilingi ngapi? Sawa? Haya, labda niseme labda kununua sasa mwandiko, nisaidie kuandika. Ngoja mwalimu mkuu leo aandike. Haya, nimenunua mafuta yangu ya ile shea butter, si ni natural. Haya, nimenunua kilo moja. Kilo moja inauza shilingi 30,000 kwa sababu hii ni ivory inayotoka Ghana. Sawa? Nimeanza na ile product yote ile. Lakini sasa ili hiyo ifanyike yawe mafuta na watu wayatumie, naamini anatembea unanusa unafanya nini, ili tunavyoendelea kuongea uone, ili yaweze kutumika. Nikiyaleta kama yalivyo, kwa wanaopenda vitu vizuri utayakimbia. Najua watu wanayajua, yanakuwa na harufu very off. Sasa kwa sababu na mimi nataka nijitofautishe na wengine wanaotengeneza, issue ya competition. So pale ndani inabidi kwanza niyaweke vizuri yatembee. Inabidi kwa sababu nimeshasema hii product yangu ni natural, ninakwenda kwenye mafuta ya nazi, kwa sababu najua watu wengi wanaopenda natural wanatumia nazi. Sasa kwenye huo mkorogo wangu ulikuwa wa kilo 2 hapo. Sawa, kilo 2, kilo moja 30,000, kilo 2 ni elfu ngapi? 60. Si ndio? Mule ndani nikaweka mafuta ya nazi kwa sababu yenyewe sio major product. Kwenye hizo kilo 2 zangu nimeweka mafuta ambayo nimeyakadiria. Sasa utapata, lakini sitakupa ya formula, utapata pata tu hivyo. Sasa usije ukaenda ukajibeba, nipe mafuta 1000, hujui kipimo, hujui nini. By the way, lazima uwe na secret ya biashara yako. Tunaelewana eh? Kwa hiyo sasa mengine usije ukaruka nalo tu, kwa utajua nakorogaje, nafanyaje. Hayo mengine sikwambii. Kwa hiyo sasa kuna hayo mafuta ya nazi. Kwenye hizo kilo 2 mafuta yangu ya nazi yalinikosti shilingi 1,000. Pia mle ndani nimeweka kidogo na olive. Na olive yangu imenikosti shilingi 1,000. Lakini pia mle ndani nimecombine harufu zinipe utofauti. Kuna harufu moja ya vanilla, kuna nyingine inaitwa bubble gum, kuna nyingine inaitwa fruto. Sasa zile zote zimenikosti shilingi 10,000.
Haya, nilipokuja kwenye vipakeji vyangu hivyo, kuna kile kimoja kizuri kimenikosti shilingi ngapi? Chenye kuvutia zaidi kinakuja kuinua tu kile kikopo around shilingi 2500. Kile cha white simekiona huko kinatembea. Haya, kikubwa tena ambacho kinafuata nimekinunua shilingi 800. Kinachofuata kwa size nimekinunua shilingi 500. Na kingine kinachofuata tena kidogo chake nimekinunua kwa shilingi 300. We mama wewe. Yule nadhani pia yuko vizuri. Nimenunua shilingi 300. Umenielewa eh? Sasa baada ya kuwa nimefanya mkorogo wangu, koroga koroga, sijui fanya nini na masarakasi yote, nikaanza kupaki mafuta yangu. Nilivyokuja kuyapaki kwenye hizo kilo 2, nikapata ili kopo jeupe, nikatoa mafuta mawili. Sasa hapo kwenye package yangu ambayo ni ya gramu 250, nilitoa makubwa ya white ambalo kila moja ambalo nilishafanya hizo bei zangu hizo, lakini nilipata makopo meupe mawili. Nikapata na makopo yale ya size ya kati yalikuwa yako 10, na yale madogo mengine yalikuwa kama mawili. Halafu na yale makubwa ya brown yalikuwa kama matatu au manne hivi. Sawa. Sasa ninakuja huku juu na vile vidude vyangu vile vilebo vyangu vile nikivihesabu ni kama cha juu kitopu naweza nikakipa shilingi labda shilingi, naweza nikavipa zote vile shilingi 200, ile top na chini ya lebo shilingi 200. Haya. Sasa basi ni najumlisha gharama zangu zote nilizotumia kwenye kutengeneza hiyo bidhaa yangu. Jumlisha hapo unapata kama shilingi ngapi hiyo? Kama 70,000, kama 72 na mia ngapi ngapi. So kuna baadhi ya bidhaa it's a free, naweza kusema is it a free market, you just decide. Kwa mfano hiyo kopo nilikuonyesha, ukienda sehemu hiyo utakuta mtu anauza 30,000, mwingine anauza 35,000, mwingine hajaweka chochote, haja ya process, anakwambia 20,000. Sawa eh? So kwa sababu it is a free, yani si yani mtu hamna mtu wa kukuhoji. Kwa hiyo mimi kwa decision zangu ambazo nilizofikia kwamba at least nipate angalau 60% ya faida yangu. So kwa ina maana hapa hii 72,200, that is 40%, si ndio? Ili mimi nipate 60 to 65%. Sasa hapo hesabu kwenye biashara lazima hesabu tu ifanye kazi yake. Wale waliotupa madaftari yao ya darasa la ngapi utakutana nayo huko. So in short, nikifanya mahesabu yangu hapo, nikijumlisha makopo yangu kwa bei zangu, najikuta nadondokea kama kwenye shilingi this is 40%. Hii ni 40%. Kwa hiyo weka uwiano pale, si mnakumbuka hivi? Kwa hiyo nikifanya hizi mahesabu zangu mimi inanipa 65% kwa sababu it is a free, I just decide what I want. Bwana Yesu asifiwe sana. It's very easy. Kwa mfano kama ile kopo langu jeupe nauza 40,000, no, mawili 40,000, ya kati yamenipa 100,000, madogo haya yamenipa 10,000. Saizi hii ya kati, Kuna hayo mengine yamenipa shilingi elfu ngapi? Kama sijui 100,000 hapo. Nanielewa eh? Kwa hiyo nimeamua tu kuchoose what I want kwa sababu it is a free soko na free market. Sawa eh?
Lakini kuna baadhi ya vitu huwezi ukafanya huo mchezo, kwa sababu kuna bei ambazo zinafanya nini? Zinajulikana kwenye soko. Yaani watu waishajua sukari ni shilingi 3,000. Kwa hiyo ukitokea na 3,500 utasema ulitoa wapi? Unanielewa eh? So what the concept I'm trying to say ni kwamba ili ufikie pricing, you should know well your business and cost everything. Sasa hapa sija, kwa sababu mimi bado ni ile it's a small, anaweza nikasema it's a small kitchen industry. Sawa? Kwa hiyo sina mlinzi. Kama mlinzi yupo alikuwa analinda familia ya Sokile, basi na mimi nimedandia umo umo. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo nimeshare mle ndani ya nyumba. Lakini suppose una biashara ambayo labda ina mlinzi nje. Kama ningekuwa na mlinzi nje, nilitakiwa nimweke na huyu mlinzi hapa. Tunaelewana eh? Haya, ningekuwa labda nimepanga kwenye duka la flame, lazima ni cost hilo duka la flame. Na kwenye duka la flame labda nitakiwa niwe na mfanyakazi nimemweka, I have to put the cost. Tunaelewana eh? Sasa pia muda nao umekimbia, ngoja labda unisaidie kuposti mfano mmoja pale kama tutaweza kufollow. So what we are saying, you have to cost everything. Ulicho nacho ndio kitakusaidia upate wewe pricing. Na mara nyingi kwenye biashara angalau upate 20% ya cost ulioweka in total, 20% and above, that can be a good business. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kwa mfano mimi nafanya printing ya vitabu. Yaani mle na cost mpaka ule wino niliotumia kwenye kitabu hicho kimoja. Na karatasi, hata karatasi moja moja unaihesabu. Kama umepiga pini, pini moja moja unaihesabu. Ndio inakufanya uweze kuarrive kwenye ile pricing yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tumejiajiri kwenye biashara zetu wenyewe na tumejipunja, hatujaweka mishahara yetu, but we supposed to cost it, kwamba mshahara wangu kwa siku ni upi. Labda niombe kwenye, kuna slide mojawapo hapo zina mfano, slide namba 57. Huu mfano tuliuchukua tulivyokuwa tumeenda kufundisha kule sehemu. So, tunachojaribu kusema upate ile concept nzima. Huyu alikuwa ni mtu alianza na mtaji wa alikuwa na shilingi 30,000. Jamani wenzangu, tupo hapo. Ilikuwa ni shilingi ngapi? 30. Ilikuwa ni kule kijijini, kwa sababu tulikuwa tuna muda mrefu, tulikuwa na muda mrefu tungezitaja biashara tukazichanganua hapa, alafu kila mtu akachanganua mwenyewe, but the time does not allow us. But at least tupate ile views ya kile. Kwa hiyo yule mtu alikuwa mtaji wake shilingi 30,000 na alikuwa anafanya biashara ya kuuza redio kijijini, tunajua mara redio, mara tochi, vyote anaburuzana navyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna test tuone, bwana, hivi vitu vyako unavyouza, hii biashara yako inalipa ama hailipi? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kufanya biashara, unaweza inakulipa, unaona mahela mengi yanaingia kwenye draw ya hela, kumbe haikupi faida. Kwa hiyo sasa kwenye hela yake 30,000 alikuwa ananunua redio moja kwenye ile kopo lake analotembea nalo hilo. Alikuwa na redio moja ya 10,000. Akawa na betri tatu alizoanza nazo. Kila betri moja akawa anauza kwa shilingi 3,600. Na pia alikuwa na vinini vile aina ya sijui ilikuwa ni tochi, zilikuwa ziko kama mbili, na kila tochi moja alikuwa anauza shilingi 10,000. Na akawa na bidhaa nyingine ilikuwa ni, it was something like voucher or what.
Akaanza kwa shilingi 1,200. Alikuwa na taa pia na mmojawapo. Na pia alikuwa na memory card anauza, duka la Mangi linalotembea hilo. Alianza na memory card mbili za kwenye simu ambayo alikuwa anauza kwa shilingi 3,000. Akawa na chaja za simu 2,500. Akawa na nauli yake aliyotumia na gharama zote akaziweka pale alizotumia kwenye hiyo biashara yake. Sasa upande wa pili tulianza kuipiga darubini hiyo biashara yake na kuona sasa upande huu wa pili alikuwa zile bidhaa zake alizozinunua akawa anaziuza. Sawa? Ile redio akawa na hiyo betri aina ya Tecno mbili za simu za Tecno aliziuza kwa shilingi 15,600. Alafu na hizo vocha zake na hivyo vitu vingine vilimpa 3,800, na ile taa moja akaiuza kwa shilingi 8,000, na ile memory card alikuwa akiuza akauza kwa shilingi 13,000 na chaja. Sasa mwishoni mwa siku akawa ameweza kupata shilingi 54,900. Kwa hiyo huku nyuma alikuwa ametumia shilingi elfu thelathini na ngapi? 32,100. Na sasa ukitoa mapato yako na matumizi unagundua amepata shilingi 22,800. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu tuliweza kuona kwamba amepata faida. Lakini mara nyingi sio kigezo kwa sababu ya ile hela aliyopata ndio unaweza ukajiamulia kwamba huyo mtu amepata faida. Kitu sahihi cha kujua kwamba hii biashara nataka kuianza, na huwa tunamchallenge mtu aanzie kwenye karatasi kwanza kabla hujaweka pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lile wazo lako kaa ulichambue chini kabla hujaenda kulifanyia matendo, ili uone linafaa au halifai. Kwa hiyo sasa tunamwambia mtu, suppose una shilingi 100,000. Hiyo shilingi 100,000 ukiipeleka ukaifix kwenye benki, mwishoni mwa mwaka itakupa shilingi ngapi? Huwa fixed deposit inakuwa ni shilingi ni 12,000. No. Kwa mwaka. Si ndio? Kwa mwezi. Haya, kwa mwezi tuseme ukifix laki yako moja benki, jamani mimi sitaki mambo ya shida. Sasa nawatia moyo wale wenzangu wafanya kazi. Mimi hela yangu jamani kwa kweli, na ndugu yangu mmoja yeye hela zake aliamua kuacha kufanya biashara kwa sababu alikuwa analima kilimo cha kwenye simu. Si mnajua wenzangu wafanya biashara, wafanya kazi. Yuko huku kalima maparachichi nani sijui maparachichi sijui nini huko. Amefikia hatua gani tunaweka mbolea haya. Mahindi alikuwa na hiki mavuno yakawa mavuno. Alipokwenda kuangalia akagundua kumbe jamaa kwanza kufanya alichokuwa anafanya, akashikwa na hasira akasema kuanzia mimi hela yangu natunza mwenyewe, nikistaafu nitakuwa na hela taratibu. Sasa najaribu kuassume kwamba hiyo 100,000 ambayo umeitunza umeificha kwenye benki kwa mwezi na kupa shilingi ngapi? 1,500. Huyu jamaa alikuwa na shilingi yake 30,000. Si ndio? Kwa mzunguko wake tu mmoja ikampa faida ya shilingi 22,000. Sasa ukiwa kwenye karatasi pale unataka kujioji, hii biashara nataka kuifanya inanilipa au inilipi? Uilinganishe na zile institutions zinazohusiana na pesa. Kwa mfano kuna benki, kuna hii nyingine inaitwa nini? UTT, si ndio? Kwamba hii 100,000 yangu kwa UTT nikiipeleka itanipa shilingi ngapi? UTT kwa mwezi ni shilingi 18, 14, asilimia 14 100,000 ni shilingi ngapi? So utafanya hizo hesabu zako, kama nikichukua 100,000 yangu nikaenda kupeleka UTT, sitaki shida, itanipa shilingi ngapi? Na hii biashara nataka kuifanya kwenye karatasi, nikiifanya hii itanipa shilingi ngapi? Hiyo hela nitaipata kwa mwisho wa mwezi? Ukigundua kwamba ile hela ninaipata ni nyingi kuliko ambayo nikipeleka UTT, basi it is a good business. Mwamini Mungu uanze, lakini lazima uorozeshe kila kitu.
Kama una msichana unamlipa, muhesabie hela yake per day, mpaka per day per what what, si ndio? Na wewe mwenyewe una mshahara wako, ujikadirie na mshahara wako. Sasa hesabu zake tunavyojikadiria ni kwamba unajilinganisha, si ndio? Labda kwa mfano mimi nimesoma mpaka labda level ya chuo kikuu, au nimesoma mpaka form 4 au mpaka form 6 au diploma. Unajilinganisha, mwenzangu mwingine aliyeajiriwa analipwa shilingi ngapi? Sasa unakwenda backward, si ndio? Kama mwenzako aliyeajiriwa labda analipwa labda shilingi 500,000 wa level yako, si ndio? Na anafanya kazi kwa masaa mangapi? Kwa masaa 8. Unafanya ile hesabu kwa masaa 8. Unarudi, hii biashara yangu ninayoifanya hii hapa ninaifanya kwa masaa mangapi? How many hours do I put in? Labda 2 hours. Then you take ile 1 hour ya kule, zidisha mara masaa yako mawili unaweka pale, that is your salary per day. Kwa nayo unaiorodhesha pale. Kwa mwishoni mwa siku ukipiga zile hesabu zote, kila kitu umeorodhesha, utapata kujua hii biashara mimi nafanya kazi, nikiamua kuweka masaa yangu mawili ya free time yangu, will it pay me? Unagundua kwamba okay, inanipa hela nyingi kuliko zile za kwenye UTT, kuliko ile nikiweka benki. Then unaijudge kwamba this can be a good business. Lakini ukianza kwenye karatasi unagundua kwamba bora hela yangu nikimbize kule UTT, then cross that business, don't try it. Kwa sababu imefeli hata kabla haijafanya nini, haijaanza. Jaribu tena wazo lingine la biashara ulilolipata na lingine, mpaka uone kwamba hili litanilipa. Halafu vigezo na masharti yazingatiwe. Unavyowaza hiyo biashara yako, waza mteja wako ni nani, yuko wapi, elimu yake kiasi gani, kipato chake ni kiasi gani, ili umpe bidhaa inayoendana na jinsi ambavyo yeye alivyo. Tunaelewana? Ndio na issue nzima ya pricing na costing. Na hapo sasa unaweza ukajikuta ukafanya biashara yako na mambo yakawa yamekwenda. Bwana Yesu asifiwe.